Nani.
Aha.
Wenzangu walipokuja wakaweza kunishawishi tukaingia pamoja michezoni.
Aha.
Hey, basi jioni mimi kama tajiri nimerudi nyumbani.
Aha.
Nilikuwa napenda sana kucheza mpira wa soka ile tulikuwa tunatengeneza ile mpira ya makaratasi.
Ehe.
Wanaita lifundo.
Lifundo.
Tumetoka kucheza vizuri, tumerejea nyumbani, mguu imechafuka, hakuna ukinitazama unashangaa ametoka wapi, ametoka kulima ama wapi.
Aha. Aha. Inakaa
Nikaingia nyumbani kama bingwa
unakaa ni kama yule mtu ambaye ameenda kibarua.
kabisa.
Aha.
Nikaingia nyumbani kama bingwa, karibishwa kama mfalme.
Mfalme kwenye kasri.
Nikapewa maji moto nikaoga.
Aha.
Nikaletewa chakula nikala.
Aha.
Tukapiga sala kama familia.
Aha.
Masaa sasa kufika ilipowadia sasa mwendo wa kwenda kupumzika. E, nakumbuka mzazi alikuwa ameketi pale karibu na mlango.
Aha. Naam.
Sasa mimi nikaamka nikijua kwamba naondoka sasa naenda kulala.
Aha. Yes.
Nikaona mlango imefungwa chini ya kiti.
Aha. Chini ya kiti. Kaka.
Walitoa mijeledi.
Aha. Mijeledi.
Ai, nilipigwa, nilipigwa.
Na si mijeledi tu. Na si mijeledi tu.
Ah, ogopa.
Si mijeledi tu.
Tangia hapo ajifunza kuheshimu wazazi.
Aha. Ndiposa sema kwamba mheshimu ama waheshimu wazazi wako, ndiposa basi maisha yako pia yataweza kuongezeka.
Ehe, kabisa.
Msikilizaji wetu wa BK Radio ikiwa ni 99.3, ikiwa ni ndani ya BK Night Spice, siku zote niite Nabii Mtalii Ekadeli Semona.
Ehem. Niite super presenter Elias Tanui.
Tunazama tukirejea, basi tutakuwa tunarejea na masuala na mahaba.
Tunaingia katika awamu ya pili,
Tunarejea awamu ya kubembelezana.
na kumbuka hii leo tunarejea pale nyuma, back in time TBT, ikiwa ni Throwback Thursday.
TBT.
Tunarudi pale nyuma tuweze kujua.